Kibwagizo sije tukakinyima muda. Simulizi zile za kibwagizo zenyewe zina utamu wake. Ila sasa jana tu nilikuwa napitia pitia mtandaoni nikasema hivi Neymar ni watu wanampenda sana ama ilikuwaje? Maana mbona kama ni sehemu nyingi zilikuwa zinaonekana clip watu wakimshangilia yeye jina lake kutajwa kwa timu ya taifa ya Brazil.
Kwenye maisha Mungu humpa mtakaye, na miongoni mwa vitu alivyompa Neymar ni kipaji pamoja na nyota ya kupendwa. Neymar anapendwa. Hata yani kuna mashabiki sio Barcelona lakini wanamkubali. Sio mashabiki wa Brazil. Mimi binafsi sio mshabiki wa Brazil wala sijawahi, yani sina ushabiki wa Barcelona kwamba nini, hapana, lakini Neymar ni mchezaji ambaye kwangu namkubali yani.
Pamoja na mguu mmoja kwa bado sio hauko fit 100%, lakini ilivyoitwa bwana nikaona vibe sema maeneo tofauti tofauti watu vibe yani Neymar kaitwa.
Watu wengi yani Brazil kuna mawili ukiwa kocha wenyewe wanakwambia mwache star wetu tunayempenda kachukue kombe,
Kachukue ndoo.
Kinyume na hapo
au nenda na star wetu tunayempenda urudi bila kombe.
hivi Dunga aliponzwa na nani?
Adunga aliponzwa na Felipe Melo, alifungwa mechi ya mtoano na Uholanzi mwaka 2010 pale Afrika Kusini, walipigwa 2-1. Walianza kushinda, jamaa wakapiga comeback. Mwenzake mmoja ndo hivyo hivyo, unaacha Romario unachukua Ronaldinho, rudi na ubingwa.
Akarudi nao Luis Felipe Scolari.
Scolari huyo.
Usiporudi nao umepo.
Na wewe baki huko huko.
Upo.
Baki huko huko kwenye uwanja wa mashindano.
Yes, watu zetu kwenye kibwagizo cha anga la mbali kama ilivyo kawaida, huko kuna story nyingi. Leo kuna nini kwenye kibwagizo? Wewe unasikitika sasa.
Story ya leo inasikitisha bwana.
Oho, kwa tupunguza tabeti kidogo.
Umeanza kulia mwenyewe.
Background tuipunguze kidogo.
Usije ukafanya tukalia wote hapa.
Bana, inasikitisha kwelikweli. Tukio la mwaka 2003 mwezi wa 6 kulitokea tukio gumu kwelikweli. Leo tunamtazama mtu mmoja Mwafrika alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1975 kwenye mji mmoja unaitwa Yundo huko nchini Cameroon. Huyu si mwingine anaitwa Marc Vivien Foe. Huyu ni mchezaji ambaye aliweka historia kubwa sana na historia yake iligusa mioyo ya watu wengi kutokana na aina ya kifo kilichomkuta. Sasa bwana Marc Vivien Foe almarehemu huyu bwana alikipiga kwenye klabu kadhaa barani Ulaya ikiwemo Lens, ikiwemo Olympique Lyon ya Ufaransa, Manchester City, West Ham United na mpaka mauti unamkuta alikuwa wakati huo anakipiga Manchester City. Sasa bwana, tukio la kifo chake ndo tunalilenga hapa kwenye kibwagizo leo hii. Marc Vivien Foe bwana amefariki mwaka 2003 mwezi wa 6 kwenye mchezo wa nusu fainali wa kombe la mabara. Unajua za miaka ya nyuma FIFA walikuwa na utaratibu. Si unaona kwa mfano World Cup ni mwaka huu 2026, basi mwaka jana 2025 ilitakiwa kipigwe kombe la mabara, wanachukuliwa mabingwa wa mabara yote. Wanaenda kukutana kwenye taifa ambalo litaandaa kombe la dunia, alafu wanacheza pale kombe la mabara. Sasa mwaka 2003 kulikuwa kuna kombe la mabara lilikuwa linapigwa, na watu watakumbuka miaka ya nyuma hapa limechezwa chezo mwaka 2013 lilichezwa, kabingwa alikuwa Brazili. Nakumbuka 2017 walicheza bingwa akawa Ujerumani, nakumbuka. Na ukirudi nyuma tena hapo mwaka 2009 lilichezwa, bingwa alikuwa Brazil, wanamfunga fainali Marekani goli 3-2. Sasa turudi kwa Marc Vivien Foe. Marc Vivien Foe bwana, siku yenyewe ya tukio la kufariki uwanjani inaelezwa, mke wake mwenyewe anasema muonekano wa mume wake ulikuwa kama mtu mmoja ambaye alikuwa amechoka choka hivi, na inaelezwa kwamba ilibidi asicheze ile mechi, lakini jamaa mwenyewe alilazimisha akataka mechi acheze. Ilikuwa ni mechi ya nusu fainali ya kombe la mabara kati ya wao Kameruni dhidi ya timu ya taifa ya Colombia. Basi Marc Vivien Foe akaingia uwanjani bwana. Imechezwa mechi. Sasa wakawa wanamuona kimuonekano kama anaonekana amechoka hivi. Lakini inaelezwa kuna muda kocha alikuwa anamwashiria kama amfanyie hesabu, jamaa akamwambia mimi naendelea, usinifanyie hesabu. Na alikuwa mchezaji mzuri, alikuwa mchezaji anapendwa, alikuwa ana nguvu, mtulivu, alikuwa anaheshimika. Sasa dakika ya 72 ndio tukio hilo lilitokea la Marc Vivien Foe kuanguka uwanjani. Na alianguka katikati ya duara lile la uwanja wa mpira. Kwenye ile duara lile ndani pale. Marc Vivien Foe Dakika 72 Kamerun wamechukua mpira, jamaa anaanguka mwenyewe bila kuguswa na mtu yoyote. Basi mwanzo wakati anaanguka watu walichukulia kawaida, lakini wachezaji wa Colombia walivyosogea karibu nini, wakaita madaktari pale, ikaonekana tena hili ni jambo la dharura. Basi Marc Vivien Foe akatolewa uwanjani akapelekwa nje. Inaelezwa timu ya madaktari ilitumia dakika 45 pale pale uwanjani kule ndani kujaribu kusukuma moyo wake kama wangeweza kumwamsha, lakini ilishindikana. Walijaribu kumpa mapigo yale ya moyo, unajua, kumsaidia azinduke, lakini ilishindikana. Basi taarifa ilikuja kutoka Marc Vivien Foe amefariki dunia. Na hapo hiyo ilikuwa mechi ya nusu fainali ya kwanza. Nusu fainali ya pili ilikuwa anacheza Ufaransa. Na kwenye ile mechi huwezi amini, mechi wakati wachezaji wanaimba nyimbo za taifa, wachezaji wa Ufaransa baadhi yao walilia machozi kabisa, wakiwemo kina Thierry Henry. Na kwenye ile nusu fainali Thierry Henry alifunga goli na goli lake alidedicate kwa ajili ya Marc Vivien Foe yeye na wachezaji wenzake. Inaelezwa ilibaki kidogo tu ile fainali isichezeke, lakini FIFA walikomaa kwamba fainali lazima ichezwe, na ndio ilitumika pia kumwenzi Marc Vivien Foe. Kwa kwenye fainali waliingia na picha kubwa wachezaji, kapteni wa Ufaransa Marcel Desailly na kapteni wa Cameroon Rigobert Song, wakawa wamebeba picha ya Marc Vivien Foe anaingia nayo uwanjani. Basi pale wakamwenzi na nini, ile fainali iliisha, Cameroon alifungwa 1-0, lakini wakati wa kubeba kombe kapteni wa Ufaransa Marcel Desailly aliona si uungwana, alitumia utu akamwita Rigobert Song nahodha wa Cameroon, wakainua lile kombe kwa pamoja, kuashiria kwamba wanapita kwenye yale magumu walikuwa wanapitia Cameroon kwa pamoja. Hicho ndio kilikuwa kifo cha Marc Vivien Foe. Alifariki akiwa na umri wa miaka 28, na baadhi ya timu kama Lens walistaafisha jezi yake, Manchester City nao walitajwa. Klabu baadhi yao walizochezea ziliamua kustaafisha jezi alikuwa anatumia Marc Vivien Foe.
Hicho ndio kibwagizo cha leo, kimetusikitisha, lakini ndo maisha yalivyo.
Ndio, boss.
Asante kwa leo, tukutane tena kesho.
Si wageni.
Mimi ni Peter Lugendo Chisano ndo huyo, lakini mzee wa kujiamulia mambo.